Haya, dada yangu Halima Bulembo kwa kunikaribisha hapa, lakini zaidi pia niwashukuru sana Umoja wa MMC kwa kuungana na TCC ili leo siku iwe. Kwa nawashukuruni sana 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 kwa moyo mkubwa sana. Na kushukuru sana pia Takashi. Ningelikuwa kule Japani ningesema Ohayo gozai masu, maana yake ni good morning. Kwa hiyo ameshajua hapo kidogo. Labda nianze kwa kuwashukuru sana ndugu zangu wote ambao tumeshiriki hapa leo katika kufanya usafi huu. Hebu tujipigieni makofi sana kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini nizungumze kwa kifupi sana kwamba leo usafi uliofanyika ndio hasa agenda tulionayo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi muda wote. Na agenda ya usafi, naomba nitangaze rasmi kwamba tunaendelea kualika wadau mbalimbali wanaoweza kutusaidia katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla kuwekeza katika takataka, kwa maana wale wanaoweza kuzichakata, kutengeneza mbolea, kutengeneza energy na vitu vingine vya namna hiyo. Tumeshaanza mazungumzo na wenzetu wengi wakiwepo Wadachi na wengine. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba baada ya muda mfupi tunaweza tukapata suluhisho la kudumu la masuala takataka kwa hapa kwetu Dar es Salaam. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu wote mlioshiriki, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa anategemea kuwapokea viongozi na wakuu wa nchi na wakuu wa serikali wa nchi za Afrika tarehe 24 na tarehe 25 na 26 kutakuwa kuna mkutano mkubwa wa mataifa zaidi ya 30. Mkutano huu ambao utafanyikia hapa kwetu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Mkutano huu ni mkubwa. Mambo makubwa mawili yanafanyika ni kuhusiana masuala ya rasilimali watu. Lakini katika mkutano huo tunatarajia pia tutumie fursa hiyo katika utalii, na moja ya utalii ambao umetajwa ni utalii wa fukwe. Na Kigamboni, kwa sababu tayari mna utajiri wa fukwe, maana yake nitumie nafasi hii kuwatangazia kwamba wageni wetu watakaokuja watapendelea pia kutembea katika fukwe, na moja ya fukwe pia ambayo watafika ni fukwe hii ambayo tumefanya usafi. Lakini jambo la pili ni kufanya utalii wa mikutano ambao wanaita conference tourism. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu ameipa heshima nchi hii ya Tanzania kwa sehemu kubwa sana, World Bank walimuomba Mheshimiwa Rais kuweza kufanyia mkutano huo mkubwa hapa kwetu Tanzania. Na kwa mantiki hiyo mkutano huo utakuwa ni karibu wa siku mbili, lakini wageni wataanza kufika kuanzia kesho. Na leo hii pia kuna mkutano mwingine mkubwa sana ambao ni jumuiya ya maaskari wanawake karibu huko duniani kote, ambao kesho utazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu atauzindua. Sasa unaweza ukaona kwamba mikutano mikubwa kama hii, wageni wanapofika na mkoa wetu unakuwa mchafu, maana yake hiyo inakuwa sio taswira njema. Kwa hiyo kwa dhati kabisa nitumie nafasi hii pia kushukuru sana TCC pamoja na Umoja wa MMC kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu mnaleta taswira nzuri kwamba Tanzania na hasa Dar es Salaam ni safi na ipo salama sana. Lakini pamoja na haya, ndugu zangu, moja ya jambo ambalo pia kwenye mkutano huo mkubwa wanalijadili ni kuhusiana na rasilimali watu. Leo wakati mnaniambia kwamba tuishie kufanya usafi hapa, nikawaambia hapana, twendeni pale napomuona mtu wa mwisho. Lengo langu ni kuwa nataka pia kuangalia namna gani human capital tulionayo hapa inaweza kuwa inajimudu na ina nguvu vizuri. Kwa hiyo kila nikitembea naona mwenyekiti wa MMC ananiambia hebu tupunguze spidi kidogo. Sasa hapana, tuongeze kidogo. Kwa hiyo tunapofanya usafi siku nyingine, naomba pia tuje na agenda ya mazoezi na usafi, kwa sababu kwenye mazoezi ndiko pia ambako kunailinda kinachoitwa rasilimali watu. Rasilimali watu ambayo itajadiliwa vizuri, na Tanzania imechaguliwa kwa sababu kwanza ina vijana wengi, na Tanzania imekuwa na modo nzuri sana ya kuweza pia kuwahudumia vijana. Lakini jambo jingine ni kwamba ni nchi yenye amani kuliko pengine nchi nyingine yoyote ya Afrika, na ndio maana imekuwa ni good model ili watu angalau waweze kupata fursa hiyo ya kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Kwa hiyo siku nyingine naombeni sana tujitahidi, hata tunaweza tukaitana tukafanya usafi kwa wana hawa Baada hapo tukawa tumeandaa zawadi, angalau tukakimbia hapa mpaka kwenye pembe ile kule, non stop. Hapo vipi jamani? Kuna dada mmoja nimemwona, nadhani yule tukikimbia naye atapungua pia kidogo. Lakini pia nikushukuru sana pia dada yangu mwenyekiti wa chama cha shirikisho za sanaa za maonesho kwa kutuunga mkono. Niwashukuru sana pia kwa zawadi hizi. Mheshimiwa mbunge wetu Ndugulile amesema kwamba haya inabidi tuyatoboe, kwa sababu tukiacha kama yalivyo inawezekana watu wenzetu bado sio wastaarabu, ukayakuta wamesha yaiba, wameenda kuyaficha chumbani. Sasa tufuate pia ushauri huo wa mheshimiwa mbunge wetu wa Kigamboni, na kwa sababu na yeye ameonesha kazi kubwa sana ambayo ameendelea kuifanya hapa kwetu Kigamboni, na mimi nimemwahidi kwamba katika shughuli zake zote anazoona mimi kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya tunaweza kufika na kusapoti, basi hili litakuwa ni jimbo letu la kwanza kwa kuonesha kwamba sisi serikali na waheshimiwa wabunge wote tuko njia moja katika kutekeleza maendeleo ya taifa letu. Dr. Samia oye! TCC oye! Ma MC vipi? Wananchi wa Kigamboni oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza, sitaki mkae sana. Nimeona nizungumze kidogo, na hiyo ndio hiyo message yangu kwa leo. Asanteni sana.